Buda, unaona aje wa Tanzania?
Ah, bro, hawa Tanzania bwana, hawa Tanzania wanakaa tu kama hii chapati tunatengeneza hapa. Hawa Tanzania leo nataka nilainishe hii mambo yao kabisa. Watanzania wanakuanga watu wa sijui wanakaa aje. Akili wanafikiria tu kama chapati. Kuna mwingine hapa anaitwa Zuchu. Zuchu, si unajua huyu msichana? Huyu anaitwa Zuchu.
Eh, namjua.
Anaimba chakula. Anatengeneza chakula ndiye anaimba. Chapati, mandazi, sijui nini, sijui nini. Yaani Zuchu anaimba tu michele, chapati, unga, vitu za upusi upusi, alafu wanakuja hapo wanasema ati Wakenya wako na madharau, ati waesi nini? Ati waesi piga kolabo na Wakenya. Kwani kolabo gani tunaweza piga na Zuchu? Zuchu mtu anaiba mchele. Zuchu anaiba mchele, eh? Anaimba mchele, anaimba mandazi, anaimba chapati. Mtu kama huyo sasa shughuli gani utapiga na Zuchu? Mimi nataka niwaambie Watanzania hivi. Nikiwa hapa kwa kazi, nataka nimwambie Watanzania hivi kwamba mnaimba mchele, mnaimba mandazi na mnaimba chai. Muendelee kufikiria hivyo, kufikiria fikiria hivyo. Sisi hatuwezi fikiria vitu kama hizo. Sisi hatuwezi fikiria mambo ya chakula. Chakula, mtu mkubwa hufai kufikiria chakula, unafikiria chakula hivi. Chakula unafikiria chakula, wewe ni mtu mkubwa. Unafikiria akili yako iko wapi? Unaimba chapati. Tangu uzaliwe hujawahi ona chapati. Zuchu. Zuchu. Wacha nikwambie wewe. Wewe na hiyo grupu yenu yote hiyo ya Tanzania, wacheni kutubeba ufala. Sisi pia hatuwezi fanya kolabu na watu wa fala, watu wajinga, watu wenye hawana akili. Wewe imba chapati Tanzania, ukae Tanzania, usiwahi onekana Kenya, uimbe huko Tanzania kwenu, muimbe kabisa na muendelee kuenjoy chapati na yani mix hata na maragwe. Kama unaweza fanya hivyo, hiyo maneno itakuwa sawa. Na tena kitu nataka kumwambia Diamond. Diamond, hiyo Simba yako yenye anasema ati nyinyi ni wa Simba sijui nini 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 nini. Hiyo Simba ni ya huko kwenu kabisa. Peleka kwenu.